Haleluya! Ninakusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Mwalimu Nickson Kipangula wa huduma ya maombi ya urejesho. Tunaendelea na semina yetu ambayo tumeanza jana yenye kichwa cha somo kinachosema ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na vifungo. Ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na vifungo, leo ikiwa ni siku ya pili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu uliye hai. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kutupa uhai hata hii leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nakualika mahali hapa, e Bwana, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu katufundishe yatupasayo, mafuta yako yakatufundishe, yakatuelekeze, yakafungue fahamu zetu na fikra zetu, yakatie elimu ya kimungu ndani yetu, ili Bwana Yesu tukawe washindi katika kila eneo sawa sawa na mapenzi yako. Endelea kutupa uwazi katika masikio yetu, katika fikra zetu, katika macho yetu ya rohoni, sawa sawa na mapenzi yako, ili kusudi lako likatimie juu ya mwanadamu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sasa kama nilivyosema, tunaendelea na somo ambalo kichwa kinasema ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na vifungo. Ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na vifungo. Na siku ya jana tumeona kwa sehemu maana ya maneno kadhaa katika hili somo. Katika kichwa tumeona maana ya ushindi. Tukasema ushindi kuna maana tatu ambazo nimeziweka hapa: kufanya kitu zaidi ya kitu kingine, kukinyamazisha kingine ili cha kwako unachotaka kiongee au kisikike, au kuwa juu ya kitu kingine. Na tukasoma Warumi sura ya 8 mstari wa 37 mpaka 39. Wakati huo tukaona vitu viwili vikubwa vinavyofanya ushinde. Tunaposema ushindi, sasa kuna vitu viwili. Cha kwanza ni maarifa juu ya nguvu ulio nayo na mahali ulipo, au mamlaka. Kuwa na maarifa juu ya nguvu ulio nayo na mahali ulipo. Lakini cha pili tuliona hatua unayoichukua sawa sawa na haki au mamlaka au nguvu ulionayo. Kwa hiyo sio swala tu la kujua una mamlaka gani, sio swala tu la kujua una nguvu gani, lakini ule utendaji kazi, kule kutendea kazi ile nguvu, yale mamlaka sawa sawa na maarifa uliyopata, ndio unapata ushindi. Tukasoma Waefeso 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Sitazungumza vitu vingi sana kwa habari ya rejea kwa sababu video zipo, Facebook ipo na YouTube ipo. Unaweza ukarejea ukapata ili somo la siku hii ya kwanza. Sasa kuna vitu ambavyo nitakazia kama rejea ambavyo vitatusaidia kuendelea sasa kwa ajili ya vipengele vya siku hii ya leo katika somo letu. Tulisema kwamba kila aliyeokoka ameketishwa na Yesu kwenye ulimwengu wa roho, sawa sawa na Waefeso 2:6. Biblia inasema tukafufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, haijalishi katika hali ya kawaida tunakuona hivyo ulivyo, lakini katika ulimwengu wa roho umeketishwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo upo katika namna ile, katika level ile, katika position ile. Na tukasema kwa sababu hiyo mamlaka zote za giza, jana nilizungumza mpangilio mbalimbali uliopo katika ufalme wa giza. Mamlaka zote za giza, Mungu wa dunia hii au mkuu wa ulimwengu, wakuu wa giza, wakuu wa anga hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ambao wako wana roam around, wanazunguka duniani, vinakuwa chini yako pale ambapo umeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Unapookoka tu Yesu anakuweka katika ile position. Unapookoka tu Yesu anakuweka kwenye ile nafasi. Na ndio maana tukaona Luka 10:19 hadi 20, Biblia inasema kwamba tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hapana chochote kitakacho wadhuru. Kwa nini? Kwa sababu upo juu, kwa hiyo una uwezo wa kukanyaga kile ambacho kiko chini yako. Nikasema Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu, wala hakuna aliye pamoja na sisi au upande wetu. Lazima wote wako chini. Kwa hiyo tunaweza kuwakanyaga, tunaweza kuwa destroy kwa kuwakanyaga, tunaweza kuwaharibu kwa kuwakanyaga. Kwa hiyo unapoona unakanyagwa na ufalme wa giza, unapoona unakanyagwa na magonjwa, unapoona unakanyagwa na vifungo, unakanyagwa na mfumo wa kawaida ya ulimwengu, hali ya hewa, ujue haupo upande wa Mungu, umejitoa uko nje ya upande wa Mungu, au haujajua haki yako. Tutaona hapa kidogo, hujajua haki yako, ndio maana unakanyagwa na hali ya hewa. Nasema sasa hivi mvua hazinyeshi, sitapata mazao. Sasa hivi kuna baridi, watoto wangu wataugua pneumonia. Sasa hivi kuna joto sana, watoto au tutaugua malaria. Kwa hiyo kuna namna ambayo kawaida ya ulimwengu inakusimamia. Kwa nini? Kwa sababu haupo upande wa Mungu au haujajua haki yako au mahali ulipo. Na katika hiyo Luka 10:19 hadi 20, Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi. Amezungumza na wanafunzi, anasema kwa sababu wanafunzi walikuwa wanamletea mrejesho wa mshangao, mrejesho wa kimshangao. Wao walikuwa wanamuona Yesu akikemea pepo, walikuwa wanamuona Yesu akiponya wagonjwa. Na wakati anawatuma aliwaambia kwamba nawapa mamlaka, nendeni mkaponye wagonjwa, fufueni wafu, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Sasa sijajua walilipokeaje, labda kiwasiwasi kidogo. Wao wakawa wanajua kuhubiri ni kitu cha rahisi. Na ndio maana watu wengi leo ni rahisi sana kuhubiri. Unaweza kumpangia hata kuhubiri kanisani, anahubiri. Lakini itokee kwamba kuna mtu kalipuka mapepo hapo, au itokee kwamba kuna mtu ni mgonjwa, katokeza tu ni kipofu, anasema anataka kuona, kimbembe. Mnaanza kuwaza hivi itakuwaje, au tukamshirikishe mchungaji au mwinjilisti, au tumpigie nabii fulani, au tumchukue huyu kipofu tumpeleke akakanyage labda mafuta, akanunue leso, akanunue maji ya upako. Yaani hujiamini, haujiamini. Kama hao wanafunzi sasa wameenda, wanarudi wanashangaa kwa mshangao, wanasema Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akasema hivi, sio bure. Akasema nilimuona shetani akidondoka, akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Kama umeme. Anaposema alimuona akianguka kutoka mbinguni kama umeme, ina maana katika level za wale watu ambao walikuwa hawajaamini, wale ambao hao wanafunzi wameenda kuwahubiria, shetani alikuwa juu yao. Sio hao kina Petro. Hawa watu walikuwa wamehubiriwa na kuponywa na kufunguliwa. Shetani alikuwa juu yao, kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuwakanyaga. Kwa wakati kina Petro anafanya huduma ile, huku Yesu anaona shetani anaanguka kama umeme kutoka mbinguni, kutoka juu, kwa sababu amekwama, ameshindwa, amepigwa, ameshushwa chini. Ndio maana wale watu wamefunguliwa. Ndio maana sasa ili mtu afunguliwe lazima kuwepo na mwenye nguvu zaidi ya yule ambaye amekaa ndani ya mtu. Kama yule mtu ameshikiliwa kwa level za mkuu wa anga, yani mkuu wa anga amemshikilia, kama yule kijakazi ambaye alikuwa anawapa faida bwana zake, anashikilia eneo, anashikilia watu wengi, yule pepo ndani yake. Sio rahisi sana kumtoa kama wewe haupo kwenye level.
Ile ambayo nimekwambia ni kuketi pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho na kuijua haki yako. Sasa anaendelea anasema mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo majina yakiandikwa mbinguni, kukemea pepo ni jambo automatically. Ni kitu ambacho kipo tu ndani yako. Na wala ni kitu cha ajabu kuona kwamba eti Mkristo, mtu ambaye ameketishwa pamoja na Yesu, anasema kwamba ninapita kwenye vita kubwa, mapepo yanasumbua maisha yangu, mapepo yanasumbua watoto wangu, mapepo yanasumbua. Yaani ni jambo la aibu kwa sababu hiyo vita ulishaishinda pale ambapo Yesu alikuketisha pale. Mapepo sio saizi yako ukijitambua. Nguvu za giza sio saizi yako. Wakuu wa giza sio saizi yako. Wakuu wa anga sio saizi yako. Mkuu wa ulimwengu sio saizi yako. Kwa sababu yeye yuko chini yako na mkanyaga. Una uwezo wa kumdhibiti na una uwezo wa kumshughulikia. Haleluya. Haleluya. Furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Ukisoma kitabu cha Yohana, Ufunuo Yohana sura ile ya 5, kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema hivi. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kifuatilia kuanzia mstari wa kwanza, kuna mazingira ambayo yalijitokeza kwamba kuna kitabu kilikuwepo. Kitabu kilikuwepo katika kiti cha enzi, ndani yake kimeandikwa na kutiwa mihuri 7. Sasa imefikia mahali ambapo kunatakiwa kuwepo mtu ambaye atatakiwa afungue kile kitabu. Yohana anasema yeye alikuwa analia kwa sababu hakuwa anaona mtu ambaye anajitokeza kufungua. Lakini mmojawapo wa wale wazee 24 akamwambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Ndio baadaye wakaanza ku worship, wakaanza kuabudu, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila lugha, kila kabila, kila jamaa, kila taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo kile kitabu, yale majina ambayo tunaambiwa furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni, ndio yameandikwa sasa humo. Majina ya kila kabila, lugha, jamaa na taifa yameandikwa humo kwa ajili ya kuonyesha kwamba damu ya Yesu ina uwezo wa kukomboa makabila, ina uwezo wa kukomboa watu wa lugha mbalimbali, Waswahili, Waingereza, Wajapani, watu gani. Damu ya Yesu ina uwezo wa kukomboa mataifa mbalimbali na kuwafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Damu ya Yesu ina uwezo. Kwa kule kukombolewa na damu ya Yesu, kule kuwa lifted up, kuinuliwa mpaka kufikishwa ile level, ndo ambako kunafanya hata pepo watii kwa jina la Yesu kupitia wewe. Tuliona jana, sio kwamba tu jina la Yesu likitajwa ndio mapepo yatatii. Yanatii pale ambapo jina la Yesu linatajwa kupitia aliyebeba mamlaka ya hilo jina la Yesu, mwenye haki, hatimiliki ya kulitumia jina la Yesu. Ndio maana Petro na Yohana wakati wanaenda hekaluni, Matendo sura ya 3, Petro alimwambia yule kiwete, tutazame sisi.
Anasema akawatazama akitaraji kupata kitu kwao. Alafu Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho, manake amekimiliki, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Kwa hiyo ndani yake alikuwa amebeba mamlaka. Lile jina lilikuwa na haki ndani yake, kwa sababu amekubali kuokoka, amekubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo Mungu amemuinua mpaka ile nafasi ambayo tunasema ni kuketishwa mkono wa kuume pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho. Kwa akampa uwezo au haki au amri ya kutumia jina la Yesu na kuona matokeo. Sio kama wale wana wa Skewa ile Matendo 19 ambao tunaona walilaluliwa vibaya ingawa walimtaja Yesu kwenye kupunga pepo au kukemea. Haleluya. Haleluya. Sasa tusome kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza, tutasoma mstari wa 3 mpaka wa 8 pia. Tuone uhusiano kati ya mwana na mrithi na urithi. Kwa sababu watu wengi wanasema, lakini mbona mimi nimeokoka ila nguvu za giza zinanisumbua? Mbona mimi nimeokoka lakini wachawi wananitesa? Mbona mimi nimeokoka lakini napitia kwenye magumu? Mbona mimi nimeokoka lakini vifungo haviniachi? Sasa kuna kitu ambacho nataka ukielewe mahali hapa ambacho kitakusaidia sana kwa sehemu kubwa unapoomba na unaposoma neno na unapotafuta kulijua neno la Mungu. Wagalatia sura ya 4, Biblia inasema, lakini inasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Kwamba yeye ni mrithi lakini hana tofauti na mtumwa kwa sababu hana uwezo wa kumiliki na kutumia vile vitu. Anasema bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba yake yani. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Jana tumezungumza habari ya kawaida ya ulimwengu. Sasa hata sisi anasema tulipokuwa watoto tulitumikishwa. Watoto manake ni wale wasiojua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao. Alafu anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Ukiwa mwana uko mkono wa kuume wa Mungu. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Roho mwanawe ambaye ndio Roho Mtakatifu. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu. Lakini wakati ule, kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Haleluya. Yaani anazungumza tu mfano kwamba hapa mbele amesema mnashika siku, mnashika miezi, mwandamo wa mwezi, mnashika vitu mbalimbali, kiasi ambacho hivyo vitu wala havijawasaidia kutoka kwenye shida, kutoka kwenye mahangaiko na mateso, magonjwa, dhambi pamoja na vifungo. Kwa anasema wakati wa utoto tulitumikishwa na kawaida ya ulimwengu. Kukiwa na mtu mwenye ugonjwa fulani ndani ya nyumba, manake kama ni wa kuambukizwa kwa njia ya hewa, tunaanza kuwa tunafikiri au tunahofu kwamba kila mmoja pale lazima atapata huo ugonjwa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni kawaida ya ulimwengu. Kawaida ya ulimwengu. Lakini Yesu alipokuwa amekuja duniani, alianza kuwafundisha wanafunzi namna ambavyo neno la Mungu, na wewe ukilijua neno la Mungu na haki ya Mungu kwako, unaweza ukafanya vitu ambavyo ni extraordinary, vitu ambavyo ni zaidi ya uwezo wa mwanadamu, zaidi ya mfumo wa kawaida mwanadamu. Na ndio maana Yesu alifanya samaki wapatikane kwenye bahari, mahali ambapo Petro na wenzake wamekesha usiku kucha bila kupata kitu. Ndio maana ilifikia mahali Yesu alitembea juu ya maji, hata Petro akaonja hilo jambo, kwa sababu alitaka amfundishe kwamba kuna wakati unatakiwa uwe zaidi ya ule wanadamu wa kawaida, uwe beyond nature, uwe beyond nature, uwe zaidi ya asili ya mwanadamu, zaidi ya asili ya mwanadamu. Kama magonjwa unajua yanasababishwa na kitu fulani, Biblia inasema wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Inawezekana umekunywa maji ambayo yametiwa sumu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba hayo maji hayatakudhuru. Inawezekana umekula chakula ambacho ni kichafu bila kujua. Biblia inasema hakuna kitakachokudhuru, hakuna kitakachokudhuru, hakuna kitakachokudhuru. Inawezekana umeng'atwa na mbu mwenye malaria, wadudu wa malaria. Inawezekana umekutana na mazingira ambayo mwili wako umepokea hewa ambayo ni chafu na magonjwa, lakini Biblia inasema hakuna kitakachowadhuru, hakuna kitakachowadhuru. Hautaki kuishi kwa namna ya unyonge wowote ule. Yesu amekuweka katika nafasi ambayo ni extraordinary position, nafasi ambayo hata shetani ana wivu, shetani anatamani sana, shetani ana kiu sana, ana fight kwa namna yote kukuondoa kwenye hiyo nafasi, kwa sababu Adamu na Hawa alikuwepo kwenye nafasi hiyo akaondolewa na shetani. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo shetani alitaka kuvuruga hata ule mpango wa Mungu kupitia Yesu, ili mwanadamu aendelee kuishi chini ya laana, chini ya vifungo, chini ya magonjwa, mwanadamu aendelee kuishi chini ya dhambi. Akaingiza majaribu ndani ya Yesu kiasi ambacho amhamishe Yesu kwenye kusudi. Lakini Mungu kwa neema yake alimfanya Yesu awe mshindi, na kwa sababu Yesu alishinda, na sisi tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Haleluya. Kwa hiyo ili kufikia mahali ambapo mwana anapokea urithi wake, ndio maana inapaswa apatikane mtu mmoja mwenye ufahamu anayeweza kuondoa kila walali ambao wakuu wa giza ama wa anga, wakuu wa anga wanatumia kufanya juu ya watu, wanatumia kufanya yao juu ya watu. Unakuta kwenye eneo fulani kuna hali fulani tu shetani ameingiza. Mungu anatafuta mtu mmoja anayejitambua, anayelijua kusudi la Mungu. Tunaambiwa Danieli kwa kuvisoma vitabu akafahamu hesabu ya miaka, kwamba hii miaka ya wana wa Israeli kuishi utumwani imeshafika mwisho. Miaka ya Yerusalemu kuwa ukiwa, yani miaka 70 imeshatimia. Ni wakati wa mimi kumlilia Mungu na kutamka kimamlaka ili hawa watu wapate uhuru. Vinginevyo na wewe unaingia kwenye utumwa. Usiposimama kwa ajili ya wengine unaingia kwenye utumwa. Sawa sawa na Ayubu 42 mstari wa 10, Biblia inasema ndipo Bwana akauondoa uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Kumbe wakati mwingine inawezekana tunajisifiaga kuwa na majaribu kama ya Ayubu, au saa nyingine unapitia kwenye dhambi wewe unasema najaribiwa, hata Ayubu alijaribiwa. Lakini Biblia inasema kumbe inawezekana kabisa Ayubu amekaa muda mrefu katika mlolongo wa majaribu kwa sababu tu ndani yake hajawa na moyo wa kuombea rafiki zake. Ndio uteka ukaingia. Shetani hawezi akaingia bila sababu kwako. Hawezi akakuattack bila sababu. Aidha kwa sababu ya ufinyu wa ufahamu katika eneo fulani, au kwa sababu tu wewe umekengeuka, umeasi, umefanya dhambi. Lakini vinginevyo shetani hana uwezo. Ndio maana mwana wa Mungu hawezi kuwa na mapepo. Yaani ukiona mwana wa Mungu ana mapepo, ujue kuna vitu viwili vimepunguka ndani yake. Au mwana wa Mungu ana vifungo, ujue kuna vitu viwili vimepungua. Aidha ufahamu wake haujawa sawa katika eneo fulani, au ameasi, ametenda dhambi. Na ndio maana Biblia inasema hivi, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwamba kuna mazingira mengine unatembea kwenye kifungo. Sababu kuwekwa huru ni maana yake unatolewa kwenye kifungo, unakuwa free, unaweza ukafanya mambo unayojisikia kufanya maadamu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kuwekwa huru kupitia kuifahamu kweli ni kutolewa kwenye kifungo. Kuna watu wanaishi na magonjwa ni kwa sababu tu hawaijui kweli inayohusu magonjwa na afya zao. Kuna watu wanaishi kwenye dhambi na kutumikia dhambi kwa sababu hawaijui kweli inayohusu ushindi juu ya dhambi wanaitumikia. Kwa anabaki kuhangaika, anasema mimi Bwana ni wa hivi hivi. Lakini kumbe Mungu amekusudia mambo mema kwa ajili yako na kubadilisha maisha yako kwa namna ya ajabu sana. Sasa naomba tuendelee mbele kidogo. Nilikuwa narejea mambo ambayo tulizungumza jana, lakini nimekuongezea vitu kadhaa ambavyo vinakusaidia pia kuimarisha vipengele ambavyo nilivisema jana. Sasa leo tunaendelea na kipengele ambacho kinasema jinsi ambavyo shetani anatumia mawazo, elimu, uzoefu kutawala na kumiliki afya na mafanikio yote ya mwanadamu. Jinsi ambavyo shetani anatumia mawazo, elimu na uzoefu au experience kutawala na kumiliki afya na mafanikio kwa mwanadamu. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, kabla sijasoma hiyo nisome waraka wa 3 wa Yohana, waraka wa 3 wa Yohana, kitabu cha nyaraka za Yohana, ule waraka wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. In reference to the position you are. Yaani kwa kurejea na nafasi ya roho yako, kwa kurejea na mahali ambapo mamlaka yako ipo, mahali ambapo unatakiwa uwepo na ulipo, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kwamba ufanikiwe sawa na roho yako. Inawezekana kabisa kwa sentensi hiyo kwamba huwezi ukafanikiwa zaidi ya roho yako inavyofanikiwa. Inawezekana kabisa kutokana na hii sentensi. Inawezekana kabisa kwamba huna uwezo wa kufanikiwa zaidi ya mafanikio ya roho yako. Vinginevyo mafanikio ni batili na yana muda mfupi sana wa kudhihirika kwamba ni batili. Lakini Mungu alivyoweka mfumo wake ni kwamba mwanadamu afanikiwe sawa sawa na roho yake. Kwa jinsi unavyofanikiwa katika roho ndivyo jinsi unavyofanikiwa katika mambo ya mwili, mambo ya afya. Jinsi unavyokuwa kiulinzi na kimamlaka katika roho ndivyo hata katika udhihirisho katika namna ya mwili utakapokuwa mshindi. Kwa hiyo hauwezi ukafanikiwa zaidi ya pale ambapo umefikia kiroho. Kwa hiyo nikutie moyo na nikutie bidii na hamasa, usome neno la Mungu kwa wingi ndani yako, ulielewe neno la Mungu, ujiset kwenye ile nafasi ambayo unaona neno linasema juu yako. Kuna mambo mengi sana ambayo neno la Mungu limezungumza juu yako, kuhusu afya, kuhusu ushindi juu ya dhambi, kuhusu vifungo na ushindi wake. Unatakiwa ujiseti mahali pale, vinginevyo utateseka mno, vinginevyo utatabishwa bila msaada. Sasa nataka tusome waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Nianzie mstari wa pili ili unielewe vizuri. Anasema, naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa udhabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ingawa tunaenenda katika mwili, wewe hapo ni mwili. Yaani ni mwili kwa maana kwamba watu wengine au mtazamo tunavyokuangalia wewe, hatuioni roho, tunaona mwili wako. Sasa hata kama tunaenenda katika mwili, anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Kwa hiyo silaha sio za mwili, kwa hiyo hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Tungekuwa na silaha za mwili, tungefanya vita kwa jinsi ya mwili. Ndio maana sio mchawi anakuja kwako unamshikia panga. Umefeli. Umefeli vibaya. Unamtishia na kumtukana kwa maneno machafu. Umefeli vibaya. Kwa hiyo anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, ni za roho, ni za rohoni. Anasema bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Kuna ngome mbalimbali ambazo zinatakiwa kuangushwa kwa silaha za rohoni ili wewe uwe mshindi. Ili wewe uwe mshindi katika habari ya mambo yote, hususan mambo ambayo tunayazungumzia, dhambi, magonjwa na vifungo. Nimesema ziko ngome ambazo unatakiwa uzishinde. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa mawazo na chochote kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Hizo ni ngome mbili nimekutajia. Tukiteka nyara kila fikra. Kwa kuna fikra ambazo hazipo katika kusudi la Mungu. Ili anasema kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka unielewe. Nataka unielewe kwamba nataka tujue jinsi ambavyo shetani anatumia mawazo, elimu na uzoefu au fikra kutawala na kumiliki afya na mafanikio yote. Tumeshaona jinsi mafanikio na afya vinavyotakiwa viendane na roho yako. Sasa hapa tunaambiwa tuna silaha katika ulimwengu wa roho. Tunazo silaha ambazo zina uwezo wa kuangusha ngome. Na hizo ngome hajasema ni mapepo, ni majini, ni wachawi, ni wakuu wa anga. Hajasema hivyo. Anasema hizo ngome ni mawazo. Ni chochote kinachoinuka juu ya elimu ya Mungu. Maanake mafundisho yoyote au taarifa yoyote unayoipokea ambayo iko juu ya elimu ya Mungu. Taarifa, kuna taarifa nyingi. Nitakwambia. Alafu cha tatu ni fikra. Kila fikra ipate kumtii Kristo. Mawazo yanakuja ndani yako kama majaribu. Shetani amefungwa minyororo. Mpaka sasa hivi tunapoongea shetani amefungwa. Katika eneo la pekee ambalo yeye anaweza kutumia kuoperate ni eneo la mawazo. Yaani eneo la mawazo, kama nilivyosema, elimu, fikra. Yaani shetani ndo anadili huko. Hana uwezo wa kuja. Anatuma tu wale watumishi wake wakuu wa anga, wakuu wa giza, mapepo na nini. Lakini imesema ukishakuwa mwana wa Mungu, hivyo vitu viko chini yako. Sasa shetani pale pale katika nafasi yako ya mwana wa Mungu ana uwezo wa kuzungumzisha akili yako, wa kuzungumzisha fikra yako, wa kuzungumzisha ufahamu wako. Unajua kuna kitu kimoja nataka ukielewe. Watu huwa wanafikiri kwamba Yesu majaribu yake, yaani Yesu alipokuwa anajaribiwa, basi shetani alikuwa anatokeza na mapembe na nini, anatokeza anasema, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, geuza ili jiwe kuwa mkate. Basi wanafikiri ilikuwa hivyo, lakini sio. Sio, fuatilia na tafakari. Lakini kilichokuwa kinatokea ni katika namna ya mapambano kwenye mawazo. Yaani shetani anaingiza wazo. Yesu alipomaliza mfungo aliona njaa. Kwa shetani anaingiza wazo kwenye ufahamu. Anajiuliza Yesu, Mimi si ni mwana wa Mungu? Hivi siwezi nikabadilisha ile jiwe liwe mkate nikala hii njaa mbona imenibana mpaka nikafungue, mpaka nishuke huko nikapite labda kwa kina nani, sijui kina Petro si kina nani, labda nitapata msosi. Kwa nini sigeuze hili jiwe kuwa mkate? Alafu anakumbushwa ufahamu wa neno la Mungu kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa maana ya kwamba hata wakati ule anaona njaa hawezi kufa, anaweza kasurvive kupitia neno la Mungu mpaka pale ambapo atafikia mahali pa kupata chakula chake cha kimwili. Anasema akampandisha juu, akamwonyesha milki zote. Yaani akilini anawaza, hivi hapa, hivi kweli mimi sinaweza nikamiliki hivi vitu vyote kupitia tu hata kwa njia yoyote ya kishetani kama watu wanavyofikiri, Nijiunge na Freemason, nitumie uchawi, nifanye maagano. Yesu anajaribiwa kupitia mawazo. Baadaye anapandishwa juu, yani anaongozwa, anajikuta anapelekwa, anaenda tu mwenyewe, anaenda mpaka juu ya kinara. Sio kwamba shetani alimbeba akamtupa juu. Alipokuwa kule anawaza, hivi mimi si ni mwana wa Mungu? Hivi siwezi nikajirusha hapo nikatua chini? Maana kumbuka ana njaa, kwa hiyo amechoka. Amepanda kule juu, amesukumwa sukumwa kama amepanda kule juu, lakini amefika kule juu labda amechoka, hatujui. Labda amechoka kwamba nianze kushuka hatua moja nyingine na mtelemko, uchovu. Hivi mimi si mwana wa Mungu, siwezi nikajirusha fika huko chini. Lakini anaambiwa, yani inakuja wazo kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Ili ujue shetani anajaribu kupitia mawazo. Kuna wakati Petro alimwambia Yesu, hizo habari unazosema kwamba utasulubiwa, utafanya nini, haitatokea, sisi tuko na wewe na umeshatuandaa kwamba tuwe na panga nyingi nyingi, hata mbili kila mtu. Haiwezekani ukasulubiwa na sisi tupo, tutaambatana na wewe kila kona unaoenda. Utakiwi kusulubiwa, yani utakiwi. Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Hilo si ni wazo la Petro, lakini anasema rudi nyuma yangu shetani, maana uyawazi ya Mungu unayawaza wanadamu. Unawaza katika mfumo na kawaida ya ulimwengu kwamba wanadamu walishakuwa chini ya kifungo, chini ya laana, chini ya magonjwa, chini ya dhambi. Kwa hiyo hakuna namna ya kuwatoa kupitia dhabihu, sadaka ya kuteketezwa ya Yesu. Petro anamshauri Yesu, anatoa wazo. Kwa hiyo ujue kwamba shetani anatumia mawazo, anaingiza wazo, anaingiza elimu inayozidi elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu inasema kwa kupigwa kwake Yesu tumepona, sio tutapona, tumepona. Unaenda hospitalini unaambiwa, bwana, vipimo vinaonyesha una ukimwi. Kwa hiyo unatakiwa uishi maisha ya matumaini kwa kutumia hizi dawa mpaka mwisho wa maisha yako. Ukimwi hauponi, virusi haviwezi vikaondoka kwenye damu, vikishaingia vimeingia. Ukimwi ni mpaka kufa, unatakiwa uishi nao, kama ilivyo kisukari labda cha kuzaliwa, unatakiwa uishi nao, kama ilivyo sikoseli, unatakiwa kuishi nao, kama ilivyo kifafa. Hiyo ndio elimu inazidi elimu ya Mungu, kwa sababu Mungu anaponya. Kuna watu walikuwepo viwete muda mrefu tangia kuzaliwa, lakini waliponywa. Kuna watu walikuwa vipofu tangu kuzaliwa, waliponywa. Kuna watu walikuwa na mapepo ya kifafa, wanadondoka kwenye moto na wapi, walipona, walifunguliwa, waliwekwa huru. Kwa shetani anaingiza elimu kupitia madaktari wenye elimu zao, wenye maarifa. Anakwambia hiki hakiwezi kupona kwa dawa wala kwa njia yoyote, unatakiwa uzoee kuishi nacho. Ilipokuja corona, watu walilishwa elimu juu ya elimu ya Mungu. Na elimu, ili ujue kwamba hii ni elimu ya shetani, lazima ndani yake iwe na jambo kinyume na imani. Na jambo kinyume na imani ni hofu. Ukiona unapata hofu, ujue ndani yako umeshaingia mkenge. Ukiona kuna habari inakuja inakutia hofu, umeshaingia mkenge. Sasa wewe barakoa, Chanjo. Sijasema usichanje, wewe ni maamuzi yako wewe. Chanjo, barakoa, lakini bado naambia usipeane mikono, usisalimiane. Umechanjwa bado usisalimiane. Kuna wengine mpaka leo kwenye makanisa kuna makanisa yana utaratibu kwamba kuna wakati wa kutakiana amani. Wanapunga tu hivi mikono, wanapungiana mikono. Hawashikani. Alafu wakitoka nje wanashikana. Yaani shetani anaingiza hofu, anaingiza madudu ya ajabu. Yaani kanisani mle ndani ndio hamwezi kupeana mikono. Ila mkitoka pale, vipi bwana sasa siku nini? Mnapeana, mmeshasahau. Kumbe anawatia hofu mkiwa ndani ili msisikie neno la Mungu lenye ushindi. Msisikie ushindi uliopo ndani ya neno la Mungu. Kwa sababu kama corona inaenezwa kwa njia ya hewa, na kama wewe, hiyo B, kama wewe umekuwa hai kwa sababu ya pumzi ya Mungu, uwe na uhakika corona haiwezi ikadilute pumzi ya Mungu. Haiwezi. Pumzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Kama ndani yako kuna nguvu za Roho Mtakatifu, kuna Roho Mtakatifu ndani yako, corona ikuweze? Ufe kwa corona? Hauwezi. Hauwezi. Shetani tu anaingiza elimu isiyo ya kawaida, elimu juu ya elimu ya Mungu. Kwa silaha zetu zinadhibiti hizo ngome. Ni ngome, ni ngome kweli kweli. Ili kutoa akili, ili elimu iliyopo ndani ya mtu inahitaji muda, inahitaji kujitoa. Alafu anasema kuna uzoefu au experience. Uzoefu, yani uzoefu wa kwamba labda kwenye familia yetu huwa mtoto wa kwanza anakufa. Uzao wenu mzaliwa wa kwanza anakufa, au kwenye jamii yetu huwa kuna kitu hiki na hiki, kwenye ukoo wetu kuna jambo fulani huwa linatokea. Uzoefu, yani kitu ambacho umeshazoea. Kwa hiyo ukizaa mtoto wa kwanza unasubiri tu ifike muda wa yeye kufa mapema. Nasema kwamba kwenye familia yetu wanawake wakiolewa huwa waume zao wanakufa. Yani hawezi akaishi na mume wa kwanza, lazima aje afiwe alafu ndo aje kuishi na mume wa pili. Kwa hiyo na wewe unasubiri kitokee. Unasubiri kitokee. Hiyo ndio uzoefu. Kwa anautumia shetani, anaweka ndani yako msisitizo ili ubebe kile kitu kama ni mfumo. Na hiyo ndio inaitwa kawaida ya ulimwengu. Na kweli vinatokea hivyo vitu, lakini ndani yako kama unajielewa mahali ulipo, kama unachukua hatua ya mahali ulipo na kufanyia kazi kile ambacho umepewa kama elimu ya Mungu, shetani hana nafasi ya kufanya chochote. Kwa hiyo nimesema anatumia hivyo vitu shetani, mawazo, elimu, uzoefu. Mimi nikiwa kidato cha 6 nimewahi kuugua. Niliugua kama mwezi, tena nakaribia mtihani kabisa. Mwezi mzima nikienda hospitali sipati ugonjwa ni nini. Nimewahi kwenda mpaka hospitali ya mkoa Morogoro pale, nikitokea Mzumbe sekondari. Nikaenda kutibiwa, yani nimepanga lile lifole ni kwanza nikaacha kabisa, nimeshalipia na kulipia, nikaondoka nikakasirika. Kumbe hivi mimi nahangaika hivi lakini namtumikia Mungu, naombea ugonjwa anapona. Inakuaje? Nilifikia mahali nikawa na hasira sana. Lakini kuna wakati niko darasani najisomea hivyo hivyo najikongoja, nikawa nasikia sauti. Sauti inaniambia wewe ni wakufa tu. Wewe ni wakufa tu. Wewe, yani ni sauti, nikigeuka nyuma nikiangalia nani ananisemesha simuoni, lakini nasikia hiyo sauti, clear voice, yani sauti ya wazi, ingawa haisikiki kwamba mwingine atasikia kwenye mawazo. Lakini Mungu akanipa, nikafungua tu Biblia pap, nikakutana na Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Nikawa nasema moyoni, sijamaliza kusimulia matendo ya Bwana, kwa hiyo sitakufa. Nikaenda hivyo mpaka nikashinda. Mungu akanisaidia nikapona, nikafanya mtihani, ingawa kwa shida hivyo, lakini nikafanya mtihani na neema ya Mungu ikawa juu yangu, nikafanikiwa, nikafaulu. Haleluya. Kuna wakati kaka mmoja, wakati tunasoma sekondari, kuna kaka mmoja ilifikia mahali mpaka shetani amemdrive, unajua kimawazo amemdrive, ameona anajikataa, anaona kama hafai, anaona kama yani yeye duniani hastahili kuwepo.
Inafikia mahali, yani kafikia mahali akaandika barua. Akaandika barua kwa wino mwekundu. Barua ya kutoa maelezo kwa mama yake. Anasema, mama, mimi ni mwanao mpendwa, nakupenda sana, nakupenda sana. Endapo utakuta mwili wangu mahali popote, usishangae wala usiogope, ndio wakati Mungu ametaka niende kwake. Aliandika. Lakini neema ya Mungu ilikuja kwa mazingira ambayo ni ajabu kabisa ya kimiujiza, akakutanishwa na mimi. Yaani akaja kwangu kwa spidi ya ajabu. Siwezi nikasimulia, ni story ndefu kwamba ilikuwaje akaanza kunitafuta. Lakini tuko shule moja hapo na darasa moja, ila mchepuo tofauti. Kwa akaja kwangu, baadaye tukaenda tukaanza kumfanyia huduma na nini, mwisho wa siku akafunguliwa na yuko hai mpaka sasa. Na ni zaidi ya miaka 10 na. Sasa hebu fikiria, laiti ingekuwa kwamba lile wazo limekuwa na nguvu, alafu Mungu hajaachilia neema ya mbadala, huyo mtu angekufa. Watu wengi wanajinyonga au wanakunywa sumu kwa sababu tu ya shetani kuingiza wazo kichwani kwake kwamba wewe hawakupendi, hauna faida kwao, wewe unajionaje kwanza? Kwa kuna namna ambayo watu wanaingizwa kwenye hali ambayo sio, kwa sababu ya zile ngome za mawazo. Na leo natamani Mungu akusaidie ngome za mawazo ziondoke kwako. Ngome za mawazo ziondoke. Na shetani anakupa mashinikizo ya mazoea kuwa mfano kwetu mtoto, nimesema kwetu mtoto huwa anakufa, au wanaume wakizeeka wanaugua pressure, sukari na nini. Yaani kuna mfumo fulani wa shinikizo anakupa, kitu ambacho katika namna ya kawaida kitachukuliwa kwa uzito na kitachukuliwa kama ni sahihi kweli. Hata babangu mdogo walishauguaga sukari. Kwa hiyo ukienda hospitali wakakupima wakakwambia una sukari, utashangaa kumbe maskini ni mapepo au ni nguvu za giza. Kwa sababu ulipokea lile wazo, hata kama wewe ni mwana wa Mungu, lakini ukipokea wazo la shetani ukaliweka ndani, alafu likachukua nafasi moyoni, ukalikubali, kuna uwezekano tu wa shetani kufanya mashambulizi kwako kupitia mapepo, kupitia wachawi, kupitia waganga, kupitia mizimu, kupitia miungu. Lakini katika jina la Yesu, Mungu akufungue sasa yale mawazo ambayo yanakaa juu yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Rio kori dezi ya basha rakora bozete boziki andaya, kila wazo ambalo linakuwa juu yako kinyume na mapenzi ya Mungu ninaliondosha kwa jina la Yesu. Naliondosha kwa jina la Yesu. Kila fikra inayoumbika ndani yako, razoka radia bazoria mando zobosha redea kandozia roboza keridizia, kila wazo bashakazi ya ndoya, kila wazo, kila fikra, kila elimu inayozidi elimu ya Mungu inayokaa juu yako, inayokwenda kinyume na elimu ya Mungu, ninaiondosha kwa jina la Yesu. Walikuambia hutapona huo ugonjwa, lakini leo ninatangaza uzima katika jina la Yesu, na utapona na utashuhudia katika jina la Yesu Kristo. Walikuambia hutatoka kwenye hicho kifungo, maana watu wengi katika familia yako wamepita kwenye hicho kifungo na hawajatoka, wamekufa hivyo hivyo. Lakini leo ninatangaza neno la Bwana kwamba Mungu aliyekuita na kukuokoa ndiye mwenye kukutoa kwenye uharibifu katika jina la Yesu. Ndiye mwenye kukufungua vifungo vyako, ndiye mwenye kukuondoa kwenye uteka wa dhambi katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikawe juu yako katika jina la Yesu. Sahihi, taka niongoze sala ya toba kwa yule ambaye ndani yake hajaokoka, anajua kwamba hajampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo shetani anamchukulia kama gunia la mazoezi, maana hajaokoka. Kwa hiyo hayupo kwenye ile position ambayo tunaizungumzia. Au unaona wokovu wako ni chenga, yani chenga chenga tu, haueleweki. Unatamani usimame vizuri na Bwana, unatamani uendelee kutembea sawa sawa na Mungu.
Weka mkono wako kifuani wa kushoto, mwingine inua juu. Sema haya maneno kwa imani. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako ulio mkuu kunikutanisha na mafundisho haya, nami naja mbele zako, ukanisamehe dhambi zangu, ukanioshe uovu wangu kwa damu ya Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Tangu sasa ninajitoa kuwa wako, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikakutumikie wewe katika maisha yangu yote, ukawe upande wangu, nami niwe pamoja nawe katika ulimwengu wa roho, ili shetani na mamlaka zake vikawe chini yangu katika jina la Yesu. Nifundishe kutembea sawasawa na mapenzi yako, katika mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Baba, asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye ndani yake ameona ni vema akajileta kwako kujisalimisha. Ninaomba ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo umlinde na kumtunza. Endelea kuachilia mafundisho ndani yake ya kulijua pendo la Mungu na kumjua Mungu aliye hai na kujua nafasi ambayo anapewa akiokoka kama hivi, katika jina la Yesu. Libarikiwe jina lako, maana Mungu unamuondoa kwenye uteka na vifungo vya kila namna, katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe na Bwana Yesu. Na wewe ambaye umeokoka leo, umeongozwa sala ya toba leo, ukafuatisha ya maneno kwa ujasiri kabisa, utanitafuta kupitia namba zinazoonekana hapo kwenye screen. Lakini pia ukitaka ushauri, ukitaka maombezi au ukitaka kutuma sadaka yako, tuma kwenye hizo namba. Kuna Voda iko hapo 0757 35 05 27, alafu na 0620 499 391. Akaunti yangu NMB ni 9031 000 18 04. Mungu akubariki. Karibu tena kesho kuendelea na somo hili ambapo itakuwa ni siku ya mwisho ya semina hii. Naamini kabisa Mungu atakubariki kwa kiwango cha juu na utauona mkono wa Mungu katika viwango vya tofauti. Jina la Bwana libarikiwe tangu sasa na hata milele katika jina la Yesu. Amen.